Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Hapa leo tumewaletea vitu vizuri ikiwemo pete pamoja na meditation, kitabu cha ajabu pamoja na fusho chafu. Tunakwenda kuzungumzia hizi fusho chafu. Fusho chafu zinahusiana na nini? Fusho chafu zinahusiana na masuala ya kitiba, mtu ambaye amepigwa jini, kwa hiyo una uwezo wa kumfukiza na kuweza kutoka katika mwili. Na pia fusho chafu tuna uwezo wa kutengenezea katika pete pamoja na fusho safi. Hizi pete ambazo unaziona watu wamezivaa, hizi ambazo zina nguvu, huwa zinatengenezwa na vitu tofauti, kwa sababu hapo kuna boholi na pia kuna fusho, lazima zitengenezee pete hizo. Pamoja kuna udi mchanganyiko wa boholi na pia kuna ubani mchanganyiko wa boholi. Vitu hivyo tunavyovifanya hivyo kwa sababu ya kuita kiumbe kuingia katika pete. Unapoita kiumbe kuingia katika pete, ina maana umekipa kiti. Ile pete inakuwa ni kiti cha jini. Inaangalika ni jini gani ambayo umemilikishwa na huyo mtaalamu aliyekutengenezea ama sharifu. Mfano mimi namilikisha jini wa kuvuta mivuto ya riziki pamoja na kukupa cheo na kukufanya kufahamiana na watu mbalimbali kwa sababu ya kukupa njia za kutoka kimaisha. Lakini pia na leta kiumbe hicho kwa ajili pia ya kinga katika pete. Kuna pete ambazo ni za kinga, hizo zipo special kwa ajili ya kinga na ambazo nyingine zipo special kwa ajili ya mvuto. Lakini pia kuna masuala mengine pia ya pete ambayo inakupa taarifa. Kwa hiyo kiumbe tunachokivuta, tunakivuta kiumbe kwa sababu ya kupa mtu taarifa, yani na kutengenezea hisia kali. Kwa hiyo wewe kama utahitaji ndugu yangu ku mambo ya swala ya pete pamoja na masuala mazima ya tiba, basi namba zetu hizo hapo. Kuna ambayo inaishia na 50 na nyingine inaishia na 506. Karibu sana, usisahau kusubscribe.